Kwingineko, suala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu linazidi kuvutia hisia mbalimbali humu nchini. Tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la kufutilia mbali hati za kumiliki ardhi za kampuni kadhaa zilizotajwa kuhusika na unyakuzi huo limezua mjadala mkali. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Swala la utata wa ardhi pwani ya Kenya si geni. Ni swala ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, wenyeji wa pwani wakitaka kupewa hati miliki za ardhi. Hatua hiyo imemfanya Rais Uhuru Kenyatta kupeana hati miliki za ardhi kwa baadhi ya wakazi wa huko, hatua ambayo imezua hisia kinzani miongoni mwa wakazi na hata wanasiasa. Wanasiasa wameshuhudiwa wakitumia swala la ardhi pwani kujipigia debe, hasa katika kampeni zao. Siku chache tu baada ya tangazo la rais la kubatilisha baadhi ya hati miliki zilizokuwa zikionyesha umiliki wa sehemu kubwa ya ardhi katika kaunti ya Lamu, viongozi mbalimbali wamejitokeza na kutoa hisia zao kuhusu swala hili. Kwa mujibu wa kinara wa muungano wa amani Musalia Mudavadi, mashambulizi ya hivi majuzi katika kaunti ya Lamu yalitokana na unyakuzi wa ardhi katika kaunti hiyo. Akihutubu katika eneo la Tongareni, kaunti ya Bungoma, Mudavadi amesihi serikali kuzichunguza kampuni zote zinazodaiwa kupewa ardhi kinyume cha sheria.
It is now the duty of the government kufanya upelelezi wa kutosha na watoe majina vizuri ya wale wako nyuma ya hizo kampuni za bandia ambazo walichukua mashamba ya watu huko Lamu.
Sasa baadhi ya wanasiasa wanataka aliyekuwa waziri wa ardhi ambaye sasa ni seneta wa Siaya James Orengo kutoa maelezo kufuatia uozo ambao unatajwa kutawala katika wizara ya ardhi wakati wa uongozi wake, swala ambalo Orengo anasema yuko tayari kuliweka bayana.
And I'm telling the Land Commission that Orengo is prepared to work with you. And if you need me anytime, I'm prepared. And to give you all the facts, not about one land, but every piece of land in Kenya.
Na wakati vuta ni kuvute hii ikiendelea, baadhi ya viongozi wa CORD wamekashifu hatua ya waziri wa ardhi Charity Ngilu kumwelekezea kidole cha lawama James Orengo.
Truth, Justice and Reconciliation Report is where the answer lies. And Uhuru knows where that problem is.
If 22 people have taken 70% of the land in Lamu, there are only two people who have more than 70% of the land in Taita Taveta, and Uhuru is one of them.
To Madam Ngilu, stop seeking political relevance through cheap politics and backstabbing and blackmailing.
Zaidi ya ekari nusu milioni eneo la Lamu zilitolewa kwa kampuni mbalimbali, hatua iliyomfanya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali hati miliki za ardhi za kampuni zinazohusika. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.